Karibu Mwalimu Kuku Farm. Hapa nimeleta tray 40 kwa mwanafunzi wangu wanamiliki mashine, na huyu hapa ndo mtaalamu ambaye anasimamia mradi huu. Nimempa mafunzo, anatengeneza pesa hapa nyumbani. Alikuwa hajui chochote kuhusu kuku, kuhusu ufugaji, lakini mimi ndo nipo kwa ajili ya kumuonyesha njia. Tray 40 hizi hapa hizi zinaingia kwenye mashine. Mashine yetu hii hapa ni mashine ya mayai 528. Naipata kutoka kwa Mwalimu Kuku Farm. Mashine kama hii kila kitu ni automatic. Unaweka mayai ndani ya siku 21 unapata vifaranga vyako. Mashine kama hii inapatikana kwa shilingi 1.5 milioni. Lakini kabla ya kufika hapa alianzia hapa. Mashine hii ya mayai 352 inapatikana kwa shilingi 1 milioni kamili. Niko naye bega kwa bega anaendelea. Lakini huku anaendelea na ufugaji wake. Katika maeneo haya hivi anamiliki vifaranga vya umri tofauti. Hizi ni keji maalum kwa ajili ya kulelea vifaranga. Kila partition inawekwa kuku 100, 200, 300 mpaka 400, ina ngazi 4. Lakini katika upande huu huku pia anamiliki keji zingine. Hili sio banda, ni chumba maalum cha kulelea vifaranga. Anaendelea navyo hapa, lakini keji hizi za upande huu huku hazijawekwa vifaranga. Vikitoka sasa kwenye mashine, mzigo ndio unaingia katika eneo hili hapa. Kila kitu ni automatic. Maji yanawekwa katika tanki hili hapa hivi, yanashuka yanaingia ndani ya banda yenyewe. Hakuna habari ya kuongeza ongeza hapa maji. Unatia hapo maji yako ya kutosha, unaenda zako kazini mpaka jioni, mambo yanajipa. Keji kama hii inapatikana kwa shilingi 450,000 na sistimu yote hii ya kuweka maji na chakula, kila kitu hapa unapewa. Hiyo inaitwa ni full complete. Bwana. Kwa hiyo wewe unaanza, unafikiri utaanzaje anzaje? Mwalimu Kuku Farm nipo kwa ajili ya kukushika mkono. Mwanafunzi wangu, ni marufuku kufanya makosa kwa sababu mwalimu nipo wa kukuonyesha njia. Na huyu mdada hapa nyumbani ni mwanafunzi wa chuo, lakini anaendelea na mradi wake hapa nyumbani. Wateja wapo wanauza vifaranga kama hivi vya mwezi mmoja shilingi 5,000 5,000 na vya umri tofauti. Kwa hiyo mayai haya tunaweka kwenye mashine leo, unakaribishwa uweke oda ya vifaranga hapa hivi. Vifaranga vikitoka siku ya kwanza wanapewa chanjo ya Marex. Kifaranga cha siku moja kinauzwa shilingi 1,500. Huyu anauza 1,500. Ila nikimletea mteja mimi yangu na unaniuzia mimi 1,300. Na mimi mwalimu nakula 200 yangu hapa. Mchungaji anakula kwenye kondoo wake. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Mashine zipo, vifaranga vipo, nunua mashine hata kama mayai huna. Takupa mzigo kama huo wa kutosha bana.
Hata mimi nilikuwa sijui, lakini Mwalimu Kuku Farm amenishauri, ameniwezesha kwa kuanzisha kuchukua mayai kama hivi na kuweka kwenye incubator ile pale.
Na kuku aliotaga mayai haya ndo hawa hapa hivi, kuku mbegu bora aina ya chotara wenye viwango. Chukua mashine nikupe mayai chapu ukaanze kazi mara moja. Hii pia ni automatic syringe, inaweza ikatumika katika kuwapa vifaranga vyako chanjo ya Marex au kutumika katika mazingira mengine yoyote yanayohitaji automatic syringe. Hii ya chuma hii, babu hadi mjukuu, ya kudumu hii, ya milele hii. Tutakuuzia shilingi 50,000 reja reja, bei ya jumla 45,000. Tunawalenga pia watu wanaonunua nao waende wakauze. Hey, iwai chap. Tuame kidogo tutoke Dar es Salaam tuende zetu Morogoro, maeneo ya Bigwa pap. Ameanza kwa mdogo mdogo. Yuko nao kwanza pa sebleni, ni siri yangu. Baada ya banda linaendelea kutengenezwa nje kwa hapa na vifaranga vyake. Njoo mulika huko. Ana vifaranga vyake viko vingapi hivi? Tumempa mafunzo, tutamtembelea.
51.
Wako?
51.
51. Maandalizi yanaendelea nje. Rafiki yangu unapambana, utafika mbali. Ufugaji ni wa kila mtu. Hapa tuko sebleni tunaendelea nao. Sasa hapa wanasema hapo unaishi na kuku au unafanya nini? Unafuga kuku? Kuna neno moja wanasema una sijui unafuga sijui unaishi. Mwalimu Kuku Farm takupa mafunzo, anza kidogo kidogo. Na we rafiki ambao eneo lako ni dogo, sasa hapo nyuma ya nyumba, haya weka vigorofa kama hivi juu na chini. Eneo ni dogo lakini kuku wengi wataingia katika eneo dogo. Lakini we mzee mwenzangu ambao ndo huko eneo la shambani huko, sasa waachie kuku wako wapige starehe. Wanakuwa na banda ambalo watalala na kutaga. Wakati wa mchana kuku anashinda eneo la uwazi hivyo, wanapata mwanga wa jua, wanajiachia, wanakula mastarehe.